إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم حسين.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
صوتي.
قال الشارح حفظه الله: فإن قال قائل
رحمه الله. شارح ولا شيخ؟ هو رحمه الله.
قال الشارح حفظه الله رحمه الله: فإن قال قائل اضرب لنا مثلا نقتنع به أن شيئا يكون على صورة شيء وليس مماثلا له، فالجواب أن نقول ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أول زمرة تدخل الجنة على صورة القمر ليلة البدر، ثم الذين يلونهم على أضواء كوكب في السماء.
رحمه الله.
فهل أنت تعتقد أن هؤلاء الذين يدخلون الجنة على صورة القمر من كل وجه، أو تعتقد أنهم على صورة البشر لكن بالوضاءة والحسن والجمال واستدارة الوجه وما أشبه ذلك على صورة القمر لا من كل وجه؟ فإن قلت بالأول فمقتضاه أنهم دخلوا وليس لهم مثواهم، وإن قلت بالثاني زال الإشكال وثبت أنه لا يلزم من كون الشيء على صورة الشيء أن يكون مماثلا له من كل وجه.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. مع الثامن السابع ثامن Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kwamba ni sifa zake, lakini pia zafanana na sifa za binadamu au za baadhi ya viumbe. Tulisimamia kunako kipengele kinazungumzia kwamba inna awwal zumratan tadkhulu aljanna, kwamba kundi la watu litakaloingia peponi siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuwa ala surati albadr, na kundi la pili ala dhawi alkawkab, watakuwa wanafanana kama kaukab, nyota fi samaa, mbinguni. Kwa hivyo Sheikh anauliza wale ambao wanajihisi kwamba kila unaposema hii sifa, ukisema tukawa tunashereheshea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba khalaqa Allahu Adam ala suratihi, kwa sura yake. Kwa hivyo watu wanasema kwamba Mungu afanana na binadamu. So Mtume pia alisema kwamba, tuliingia kwenye masala inasema unapotaka kusherehesha Qur'an hauwezi kuisherehesha Qur'ani peke yake, lazima Qur'an inajifasiri. Unaweza ukapata tafsiri ya aya ndani ya aya nyingine, aidha ukapata tafsiri ya Qur'ani ndani ya hadithi nyingine, aidha katika hadithi fulani, au ukapata tafsiri ya hadithi ndani ya hadithi, au katika maneno ya wanazuoni, masahaba, matabi'in, tabi' tabi'in, au kasherehesha Qur'ani kwa kutumia lugha ya Kiarabu baada ya kupita hivyo vipengele vyote. Kwa hivyo tukasema kwamba manhaji ya ilm, manhajul ilm fi tafsiri Wa istidlal huwa jamaa baina al-adilla. Unapotaka kutoa mwenendo mzuri wa alim au talib al-ilm, unapotaka kutoa fatwa, unapotaka kutoa masala yoyote katika dini, ni vizuri jami' baina al-adilla. Na utakapomuona talib al-ilm, sheikh, ustadh, katika darasa zake yatataraq ila iddat al-ayat, iddat al-ahadith, iddat al-aqwal au iddat al-kutub, ujue kwamba ni nadhij, amewiva. Ukimwona ustadh, sheikh yoyote anapozungumzia masala, anazungumzia vitabu tofauti, anaingia kwenye aya kadha na kadha, hadithi aya na hii. Asiwe radikal kuchukua aya moja unabana tu unakomaa hapo hapo, au kaja na aya moja kuhangaisha watu na kuwapotezea muda. Unacheza na hiyo, mtu akikutoa nje umekwama. Hapa ndipo inabidi ukusanye dalili, kwa sababu mfano mtu akikuletea masala akwambia, ya akhi, nyinyi munasema nyasalafi, munasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithli shay'in wa huwa samiul basir wa huwa nini nini, mbone alafu mnakataa kwamba Mungu hafanani na binadamu. Yaani ukisema ima utathibitisha, utafanya tamthil au ta'til au ta'wil. Nyinyi mnasema nyinyi hamfanyi ta'til, yani hamkatai sifa yote ya Allah, na hamfanyi tamthil wala hamuifananishe na chochote, wala hamfanyi ta'wil wala haimuawil, haimuitafutie tafsir. Kwa hivyo makhraji yenu ni ipi? Mbone Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala Adam ala suratihi. Kwa hivyo ukienda suratihi kwa Adam umekwepa ukweli, ukienda ala suratihi Allah ni sahihi, lakini kivipi? Ndipo tukasema kwamba hii hadithi hauwezi ukaifasiri mpaka urejee kunako hadithi zingine ambazo zinazungumzia asma wa sifat, lakini la ta'ni bidharura kwamba kile kilichotajwa humu humu kinachukuliwa hivyo hivyo unavyovielewa. Tukasema kwamba hii hadithi inazungumzia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kundi la watu litakaloingia peponi litakuwa katika hali, litakuwa linafanana, yani kwa lugha ya Kiswahili litakuwa linafanana na mwezi. Kundi la pili litakuwa linafanana na nyota. Sasa Sheikh anauliza hivi, ukitaka kusema kwamba unaposema methali Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Allahu Adama ala suratihi, kwa hivyo alimuomba katika sura yake, labda Mungu anakuwa macho mini, yani ana sura kama ya binadamu. Na hapa Mtume pia huyo huyo alisema kwamba kundi la watu litakaloingia peponi litakuwa katika sura, litakuwa na maumbile, litakuwa linafanana na mwezi. Unataka kusema kwamba hawa watu watakuwa hawana macho, hawana kichwa, hawana mguu, hawana tumbo, hawatembei, hawako ardhini wala hawako mbinguni. Yani unajua mwezi hauko mbinguni wala hauko ardhini, ni tayari iko katikati na inahangaika tu. Wa kullun fi falakin yasbahun, ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi na jua ni nyota, viko kwenye falaki moja vinazunguka. Sasa akasema fa in qulta bi awwal fa muqtadahu annahum dakhalu wa laysa lahum a'yun. Ukisema kwamba tafsiri ya hii hadith ni kwamba wataingia wakifanana na mwezi, maana yake hawana macho, hawana kichwa, hawana mguu, hawana lolote. Shahidhar, hauna kitabu? Naam. Vizuri muwe na hichi kitabu, wale ambao mnaweza mkasoma na mkaelewa, kwa sababu huenda kesho kitawasaidia na nyinyi kukitoa kwa watu wengine. Na ndio maana hatushinde kuja hapa tukafokafoka tukatoa mawaidha mengi, visa vingi, watu wakafurahi, takbira zikawa nyingi mno. Sio lengo letu sisi. Lengo letu ni kuelimisha watu kwa hichi Kiswahili chetu kibovu kibovu hivyo tunaenda, lakini watu wajue maana ya ilmu sharia kwenye ndani ya vitabu. Msitegemee internet sana, msitegemee Google sana, sababu wale wanayoweka hamuwajui. Anaweza kuwa anaweka ni mtu wa sunna au mtu wa bid'a, ana elimu sahihi, ana elimu ya kubahatisha, au hana elimu ya kutosha, kwa sababu kila mtu ana kiasi chake hapa, kila mtu ana kiasi chake. Wa kullu fawqa dhi ilmin alim, juu ya mjuzi kuna mjuzi. Kwa hivyo anasema, ukisema kwamba waliingia wanafanana mwezi na nyota, maana hawana macho, hawana miguu. Na ukisema kwamba kwa kauli ya pili ya kwamba Alisema fa in jana suratul qamar ala kulli wajh ta'taqid fa in ta'taqidu anna awwala alladhina yadkhuluna aljannata ala surati alqamar min kulli wajh au ta'taqidu annahum ala surati albashar. Utakaposema kwamba wale walioingia watakuwa wanafanana mwezi moja kwa moja, lazima ukubali kwamba hawana macho, hawana mguu, yani ni mwezi kama tunavyoona. Kwa hivyo binadamu watakuwa wamebadilika, hilo haliwezekani. Na ukisema kwamba wataingia wanafanana na binadamu, anasema patakuja ishkali ya pili, wa thabata annahu la yalzim min kauni shay'in ala surati shay, kwa sababu watabaki ni binadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumaanisha nini? Hakutaka kumaanisha kwamba wanafanana kopi, sio scanner. Nataka kuzungumzia wanang'aa, watakuwa na nuru, na nuru ya mwezi na ya nyota ni tofauti. Kwa hivyo kila mmoja ataingia sawa na matendo yake. Wanadha almawazina alqist liyawm alqiyama, kila siku ya kiyama, kila Allah subhanahu wa ta'ala atatia mzani. Fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah tustiri kwa katika hilo kundi, wale ambayo mizani ya mema yao itakwenda chini, khaffat yani itakuwa iko chini, fa ummuhu hawiya. Wa amma man thaqulat mawazinuhu fahumu fi 'ishati radiya, wale ambao mizani yao itapeza mabaya yao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alituumba hapa duniani, sisi ni binadamu, tunakosea, tunapatia, na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zinu anfusakum qabla an tuzanu yawm alqiyama, pimeni nafsi zenu, mema yenu, matende yenu kwenye mzani wa mema na mabaya, kabla an tuzan, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajakuhesabu. Ndio maana katika dalili kila siku nasema ukiona afsaqun nas hum a'lamu nnas biuyubi nnas, watu wabaya, watu ambao sio wacha Mungu, kila siku wana dalili ambayo utawatambua kwao. Wanajua sana aibu za majirani zao, za wandugu zao, za warafiki zao, za mashekhe wao, za walimu wao, kama kwamba wao khulqa min ghairi khata'in, wao waliumbwa bila kosa. Kwanza wao ni wazuri, wamekamilika, ataona defo poa lako, uzuri wako, sauti yako, herufu yako. Kila siku wanatoa watu kasoro, wao wamekamilika, alhamdulillah. Ndo afsaqun nas. Ndio maana utakuta mara nyingi, angalia watu wa vijiweni ambao vijiwe hatutoachanaga navyo, kwa sababu ndo siraa tuko nayo, ndo vita, ndo wake wenza wetu hapo hapa. Huku natoa, tunaweza kukuta kuna mtu ameshiba alikasusi au mujarabu hapo, yuko anakosoa Sheikh Salafi hapo, au anazungumzia aibu zangu tu, huyu naye ilikuwa hivi, ikaenda ikarudi, hey. Anasahau ya kwake. Ukimwangalia ana vimada viwili, swala hivi tuko swala ya nne, hajaswali hata mbili, harufu ya sigara, huenda hata na janaba ya dhuhuri au ya jana hajakoga vizuri, lakini anajua aibu za watu. Sadaka hatoi, kundi la kheri hakuna kundi anaulizwa la kheri hata moja. Suna hana, dini hana, sadaka hana, lakini habari za BBC anazijua, za Al Jazeera anazijua, za CNN anazijua, na za Radio Kabondo anazijua kabla matangazo hayajatoka, yeye anajua habari. Na kila aliyetoa alitoa vibaya, hakupatia, na ulivyoelewa ukuelewa sawa, yeye ndo kaelewa. Hawa watu tunao, nadhani mnawajua, ni wajomba zetu, wakaka zetu, wadogo zetu. Allah tustiri, au sisi wenyewe, Mungu atunusuru sana. Kwa hivyo anasema unapozungumzia kitu kuwa kinafanana na hiki, anazungumzia ni nuru. Siku ya Kiyama sasa watu wataingia peponi kutokana na nuru za matendo yao. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba alama za udhu zitakuwa ni nuru ya mwaminifu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba hizi sajida zetu, tahiyatu zetu kwenye mwili ni alamati sujudu, ni nuru zetu siku ya Kiyama zitang'aa. Sasa lijitu haliswali, hija haliendi, sadaka halitoi, swaumu wasiwasi, vimada huku, kila siku hana udhu. Mimi nashangaa mwanaume mmekaa, ukimwambia tukasala nakwambia hana udhu. We una hedhi? Mtu anakwambia hana udhu. Hapa najishtua janaba ya juzi hajaikoga, au labda hajairenouveler, alisha renouveler, Inatoka naingiza mzee wa kazi. Kwa hivyo, lakini ukiwakuta hawa kwenye vikao vya ludo, vya kahawa, kwenye magenge, vilioni, kama sio Manchester United na Liverpool na Real Madrid, atakuwa ni shekhe fulani, mwalimu fulani, jirani yake, mjomba wake, kaka fulani, yaani atatafuta. Alafu hao watu kuwatizama, ana kadini fulani, utazani vita wao, wama ursulu alaihim hafidhin, na Allah hakuwatuma kuwa walinzi wao, kwa sababu mtu ambaye hafati darsa, mtu hafati dini, mtu hana alaka na dini, izi kwake kuongelea kila kitu, kwa sababu ukiwa umesikia kadarsa, kuna saa ukianza kuzungumza, sote ni binadamu, sometime tunateleza, lakini kaaya kana kuchoma, kahadithi unapunguza kidogo, lakini lijitu lina kutu kwenye roho, mawaidha hawasikii. Na tusidanganyane jamani, hivi viwiliwili vyetu haviwezi kuishi na kuwa vizuri na kushamili bila kupata nini? Chakula. Wallahi, na hizi imani zetu, Uislamu wetu, roho zetu, nafsi zetu haziwezi kuwa vizuri zikatakasika zikashamili bila mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amini unavyoamini, fanya unavyofanya, lakini ukweli ndio huyo. Naam, falmuhim anna baba sifat.
فالمهم أن باب الصفات باب عظيم وخطره جسيم، ولا يمكن أن ينفك الإنسان من ورطات والهلكات التي يقع فيها إلا باتباع السلف الصالح. أثبت ما أثبته الله تعالى لنفسه، وانف ما نفى الله عن نفسه فتستريح.
Naam, Sheikh anasema mlango wa sifat, masaili yanayohusiana na sifat, kwa sababu siwezi kuyaruka. Kawaida nisema huyu ni mlango wa tauhid. Sheikh anayetoa mada tauhid nani hapa? Naam, Ismail. Ni kumwambia, kumuhimiza aingie sana, mumuombe au aingie zaidi katika huyu mlango. Ni mlango mpana sana, lakini pia sio mlango wa kuingiza sana maamuma, kwa sababu naweza ukawachanganya pia, kwa sababu Sheikh anasema ni mlango mkubwa sana, wala yumkin an yanfak. Sheikh mwenyewe anasema la yumkin an yanfaka al-insan min alwaratat. Anasema makosa wao watu walianguka ndani, wale halakati na maangamizi, yani watu waliangamia, wengine wakapotea kutokana alwaratat. Tawarrut, nadhani mnaelewa maana ya tawarrut, yani kuingia katika kosa sometime kwa kusudi. Warta yani kuingia kitu ambacho unakiona ni hatari alafu unakiingia, ndo alwarta katika Kiarabu. Wa tawarrut ka fi'l, na wartat ni jamaa ya warta, yani ni kitu ambacho unakiona kuwa ni hatari, lakini unajifanya fanya wewe mjuaji, tunaingia, alafu unajikuta umeingia ndani, wewe inaitwa alwarta. Au ni kitu kinyume na sheria, wewe unaking'ang'ania. Wal halakati ni kuhalakia, min alhalak. Anasema hakuna njia ya kukunusuru katika haya maangamizi na katika haya makosa ila kufata atibaa salafu salih, kufata wema waliotutangulia, mashekhe zetu wa sunna. Athbit, anasema nakuhusia, ukitaka kunusurika, thibitisha yale aliyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, na kanusha yale aliyoyakanusha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an au ndani ya sunna. Hapo utanusurika. La sivyo, ukijifanya we mjanja, falsafa nyingi na nini, utaondoka na maji. Naam.
هل تبحث في أمر يكون البحث فيه تعمقا وتنطعا؟ الجواب: لا تبحث. وقد سئل الإمام مالك.
Naam, anasema hii ni masala nyingine, ndio maana nataka tuyachanishe kidogo, na tuliwahi kuizungumzia, lakini kwa kuwa sharih alizungumzia tutaiendea pia. Unajua hii hadithi nilifasiri jumlatan mwanzo siku ya darasa ya kwanza. Kwa hivyo tunaingia kipengele kipengele hasab taarifu ya Sheikh. Anasema je, kawaida unaweza ukaingia kutafuta kitu ambacho unajua unachokea bure, kitakuchokesha na kina uzito. Anasema jibu lake usitafute. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da ma yuribu ila ma la yuribu, acha mambo yenye kutia shaka, ufuate yale ambayo hayakutie shaka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema man samata naja, mtu mkimya ambaye hana maneno maneno mengi sana atanusurika.
Maana napenda kuambia mfano, ukienda mbele ya jaji, hakimu, kadhi au kwenye interview, usiwe mwingi wa maneno maneno, kuropokwa ropokwa kusema sema. Utajifanya wewe uulizwe baadhi ya maswali yanayotoka katika yale unayoyasema na atakuwea kibarua. Kuwa mchache wa maneno. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man samata naja, mtu mkimya, mtu mchache wa maneno ana fursa ya kunusurika na maangamizi na matatizo ya siku ya Kiyama. Naam.
وقد سئل الإمام مالك رحمه الله عن قول الله تعالى: الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فأطرق رحمه الله برأسه وجعل يتصبب عرقا من ثقل ما ألقي عليه وتعظيمه الرب جل وعلا، ثم رفع رأسه وقال: الاستواء غير مجهول، أي أنه معلوم في اللغة العربية، استوى على كذا أي علا عليه واستقر. وكل ما ورد في القرآن والسنة وكلام العرب
Ana istawa.
أن استوى إذا تعدت بعلى فمعناه العلو.
Naam. Anasema hii masala tulizungumzia kwenye darsa la kwanza, lakini tunairudi. Anasema waqad suila al-Imam Malik. Hii ni kisa maarufu, watu wa sunna wote wanakijua na watu wa bid'a huwa kinawavunja kichwa wakikisikia. Unajua watu wa bid'a kuna vitu hawapendage, na kila siku nitakuwa nawafungua. Ukitaka kumjua huyu kuwa ni mtu wa bid'a, watu wa bid'a kuna vitu wanapiganaga navyo. Yaani ukitaka kumsikia shekha aje atoe mawaidha mazuri, akimaliza kuna kauli hawapendagi kukosa. Basi kuna watu wanasema Uislamu ni ndevu bwana, Uislamu sio ndevu, Uislamu sio sunna bwana, Uislamu sio suruali. Huyo nusa harufu ya bid'a kwake. Aya, Uislamu ni nini? Ni kunyoa ndevu? Ni kuvaa isbali? Kama ya al-aksi yesh, kinyume chake ni nini? Ukiniambia kama Uislamu sio kanzu, Uislamu sio ndevu, Uislamu sio sunna, Uislamu sio nini? Okay, Uislamu ni nini? Ni kuviacha. Pale panakuwa kuna kavirisi ka bid'a, lakini hataki kukaonyesha. Kuna mtu anamtumia message au kuna watu anawapa message, mwacheni kufundisha sunna. Na watu wa bid'a kuna baadhi ya athar, baadhi ya hadithi akisikia tu, ukienda kwenye misikiti yao anakuambia unasikia mambo anaanza kutuletea, anaanza kutofautisha, anaanza kuleta tofauti, ikhtilafu baina ya watu. Hana hikma. Yani hikma ni kuzungumza yale yale aliyoyazungumza pale kijiweni mwake, yale anayoyaongea kilioni ndio anataka na shekha yaongee, ndio itaonekana ni hikma. Hikma maana yake nini? Najua ni lugha zinapenda kutusumbua sana hapa mjini. Watu wakivuta mabangi yao huko wanakuja kutusumbua kwamba eti huyu shekha hana hikma. Alhikma huwa wada' shay fi makanihi au fi mahallihi, wa khilafi huwa wada' shay ila ghairi mahallihi au makanihi. Hikma ya kwanza ni kuweka kitu nafasi yake. Walikulli maqamin maqal, kila kikao kina mazungumzo yake. Mimi siwezi kuwa nimetoka huko nakotoka na kuja hapa kuchekesha watu msikitini, wakati unajua kwamba hapa Buyenzi vijiwe toka salati alfajiri mpaka jioni watu kucheka. Niwaletee habari za Manchester United, ya Liverpool na nini, niwaletee habari za vijiwe na nini, wakati ndo watu wanashinda katika hayo. Wama bunia almasajid lihadha, misikiti haikujengewa hivyo vichekesho vyenu nyinyi. Misikiti ilikuja kuambia liyundhiru qauman wa yubashiru qauman. Hii misikiti ilikuja bashiran wa nadhir. Mtume alikuja ni bashiran wa nadhir, bashiru nas bil janna wa hadhiru nas bin nar, na kukataza watu motoni ala qadri imkan. Kwa hivyo hawa watu wa bid'a wakisikia arrahman ala aishi sawa, wanasema huyu Wahabi, huyu Wahabi anaanza mambo ya shar. Imam Malik aliulizwa arrahman ala al-arshi istawa, ni aya iko ndani ya Qur'an, lakini hapa tunakuja masala kwamba watu wa bid'a na wahuni ni wandugu. Watu wa bid'a na wahuni mara nyingi wanakutana kwenye mambo yao. Kivipi? Kuna mtu anatoka na kutoka, sio wa bid'a, ki mtu wa fujo fujo tu, anakuja kumuuliza shekhe swala ambalo anajua kwamba ima anataka kumwangusha hatopata jibu, ima anataka kupima alivyojibiwa jana kwa darasa la Sheikh Ismaili au Baba Idi. Je, inakwendaje hivi? Huyu jamaa aliyoulizwa hili swali alikuja kumtia kwenye haraj imamu wa sunna, Ilikuwa ni asilatul ikhtibar, ni maswali ya kupima elimu au ni maswali ya kupima sunna. Alimuuliza Arrahmani ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu amestawi kwenye arshi yake. Fakaifa istawa? Shekhe, tupe vitu bwana. Kisikiaga shekhe anakuambia tupe vitu, jue kwamba huyu ni ukereketwa. Hakuna mwanafunzi aliye kumuuliza shekhe, bwana tupe mambo bwana, mambo hayo ni mambo ya vijiweni, ya kahawa, ya ndahangwa huko. Sio mashekhe ya kuuliza. Na shekhe ukimwona kiulizwa kwa namna hivyo anasifu, anacheka, ujue kwamba kaondoka na maji na yeye anakwenda rongo. Yaani mara nyingi sikia tupe vitu, tupe vyombo shekhe. Au anakuita baharul ilm asubuhi, kesho kutwa anakufungia msikiti auruhusiwe kusalisha. Si amepitika kwetu? Kwetu tunaitwa Sheikh Salafi baharul ilm. Lakini siku umetofautiana ni kutoa fatwa kuswali na kimada haijuzu. Ah, huyu hana hekima huyu. Ukisema fatwa inaenda sawa na vichwa vyao, elimu yote waliokupa na sifa waliokupa zote zinapotea. Ndio maana usimwamini binadamu. Yule aliyekusifu jana ndiye atatoa ushuhuda wa kukata kichwa asubuhi. Hakadha binadamu, hivyo ndivyo alivyoumbwa binadamu. Wale waliokupigia makofi ndio watakuzomea asubuhi. Inshaghil billah subhanahu wa ta'ala, weji tumia muda wako tu kwa kujiweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa ahkamul hakimin, ndo hakimu wa wenye kuhukumu, na huyo ndio atakusaidia pekee. Hawa wengine wote ni rongorongo, ni porojo, wala hatusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahman ala al-arshi istawa. Imestawa vipi? Huyu Mungu amestawa vipi kwenye kiti chake arshi Rahman? Fa atraq, mzee akaachia kichwa chake, kainama, jasho zikamtoka. Yani mzee anainuka, anainama, jasho zikaanza kumiminika mzee. Imam Malik, Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa, mtu ambaye alikuwa na futu vigogo wa mikaa wanamwamini kwa fatwa, matabi' tabi'in, yanakuja mtu tu kumbabaisha msikitini. Arrahmanu ala al-arshi istawa, fa kaifa istawa? Mzee akaanza kutoka jasho kutokana na uzito wa kila alichopewa, ma ulqi alayhi wa ta'dhima rabbi jalla wa ala, thumma rafa'a rasahu, yani atlaqa, akafanya hivi, akaanza kutoka jasho mzee kwa kuona uzito wa swala lililoliuliza. Na ndio maana ukitaka kujua ufinyo wa alim, ufinyo wa talib alilm, ufinyo wa ustadh, ufinyo wa sheikh, akipenda penda kuulizwa sana, niulizeni. Wewe ni nani kaka? Musa aliulizwa mwisho akainua mikono, ambaye ni mtume wa Allah. Au kila jibu lazima pate, kila swali lazima pate jibu kila siku, yani hasahau, hakosei, hakuna Allahu a'lam mwaka mzima. Wewe ni nani? Hakuna nipe muda, hii masala nitairejea. Hata aonekane tu yeye yupo. Hawa hatarini sana, hawa ni wakhalifu tu'raf. Na watahadharisha sana vijana, haswa nyinyi ni maimamu wa misikiti, ni mashekhe wa kesho. Hiki kiti mtakaa. Na ni kweli kina Shekhe Ismail, Baba Idi, Abdul Hamid, kuna kipindi tulikuwa tunakaa, wao wamekaa kama nyinyi, lakini leo wanakaa na sisi tunakaa tunawasikiliza. Tilka sunnati alhayat, hii ndio sunna ya uhai, na bado hatujazeeka, tuko kwenye mzunguko. Kwa hivyo kuna uwezekano nyinyi kesho mkawa ndo hapa na jamii nawategemea fatwa zenu. Jitahadharini sana na hili jambo la khalifu tu'raf, pinga ujulikane, ndo kinaua vijana mashehe wengi. Yaani anaisikia haki anaweza kaipinga ili onekane yupo, awe topic mjini, kampinga Sheikh Salafi, kampinga Sheikh Ali Sompwe, kampinga dokta. Huyu usimwambie hata bijeje hafui dafu hapa. Ukitaka kujua kwamba jamii za laana, watu mnamfuata shekhe kama bijeje katika jamii, katika mji, katika kijiji, inatoka mijitu jitu tu, si ya sunna, haina kheri yoyote.
Ni watu rekodi zao ni kubebesha mamimba, kuvuta mabangi, bali kasusa, sijui mjarabu, vijiwe vya nini. Lakini ukilisikia linavyomzungumzia Sheikh, ule ni alama Rumonge, sio alama ala mustawa dunia, lakini kwa Rumonge ndio alama, ndio alama ya elimu, ni moja ya alama za elimu katika nchi yetu. Lijitu tu limetoka from nowhere, linamuongelea kama anaongelea binamu yake au mfuta bangi mwenzake huyu. Hii ni moja, ni afatul ilm. Anamzungumza, anamtoa audio, anamchafua, anasubutu kuzungumza mbele yake maneno ambayo hayana heshima. Hii ni afatul ilm. Kwa hivyo jitahidini, kama Allah aliwaandikia kujulikana, mtajulikana tu. Kama Allah warafa'na laka dhikra, Mtume alifanya nini mpaka Allah mtaje ndani ya Qur'ani na apandishe jina lake? Kama Allah alikuandikia utakuwa shekhe maarufu katika nchi yako, katika msikiti wako, katika kijiji chako, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum warasuluhu walmu'minun. Tendeni, fanyeni kazi, somesha, twale, iqra. Elimu haifichamani, ilmu ni nuru, itaonekana tu. Si lazima tukane mashekhe wenzako au chafue mashekhe wenzako au qalil min sha'ni ikhwana au punguze hadhi na thamani ya wenzako ili ujulikane, au uje kupinga fatwa hii uonekane fulani na fulani wanajibizana. Skendo kama hizi hazifai, kiki yani katika dini. Kwa hivyo Imam Malik akasema alistiwa, alipomaliza kuinua kichwa akasema alistiwa ghair majhul, na fi riwaya alistiwa ma'lum. Akamwambia istiwa, Mungu alivyostawa kwenye arshi Rahman ni kitu kinajulikana, kwa sababu ai innahu ma'lum bi lughati al-arabiyya. Mtu anajua Kiarabu ukisema fulani mstawa au ameketi au yuko juu ya kitu, ukimwambia fulani yuko juu ya kiti, kuna mtu aelewe kama kukaa juu ya kiti ni vipi. Lakini kaifa istawa, ameshegama, ameshika mikono, ameshikamia mkono umoja, ameinuka, ameinama, majhul, kwa sababu hatujamuona Mungu. Sisi tunajua istawa ala arshihi, lakini kaifa, yani kuja kumuuliza vipi Mungu. Na yule alikuwa ni mtu wa bid'a. Sheikh wetu alikuwa akipenda kutuambia, Sheikh wa Sunna anasema hata angemwambia amekaa hivi, angemwamuza asubuhi anakaaga aje na jioni anakuaga vipi na anageukaga vipi, anaanzia mkono gani, anaanzia kulia. Asante, si ndio? Kwa hivyo akamwambia wal kaifa majhul, anamwambia ala wastaqarra, yani ametulia. Wa kullu ma warada fi alquran wa sunna wa kalamu alarabi anna alistiwa idha ta'addad bi'ala, yani istiwa ikienda na ala, ala arrahman ni ala arshi istawa, maana famanahu huwa alulu. Kuna istawa atadilu, istiwa kwa kuwa sambamba, lakini ikiwa maana ya ala juu kwa kitu inakuwa maana yake ni ala. Tunasikia kile tukisana anasema istawa atadilu min alistiwa, lakini sio istiwa ya ala. Hatusemaga ala wastawi ala ala sufufu wastawa, la, itakuwa ni kupanda. Istawa ni inaweza ikawa kwa muhadhati shay, yani kwa kulingana na kitu, lakini inapokuwa muqtadha au muqtarinan, ikija sambamba na ala au ikija baada ya ala, inakuwa maana yake ay istaqarra, ametulia, ameketi juu. Vipi? Anasema ni alkaifa majhul, alistiwa ma'lum, yani ghair majhul, ni ma'lum, walkaifa majhul nani. Thumma qala walkaifa ghair ma'qul. Umeisoma hii? Naam.
ثم قال رحمه الله: والكيف غير معقول، معناه أنه لا ندرك كيفية استواء الله تعالى على عرشه بعقولنا، وإنما طريق ذلك السمع.
Kaifiyat istiwa. Naam. Akamwambia kwamba walkaifa ma'qul walkaifa ghair ma'qul, namna alivyokaa Allah subhanahu wa ta'ala hatujui, kwa sababu la nudriku kaifiyat istiwa Allah, hatujaona Mungu alikaa vipi, ameshegama, amekaa, ameinuka na nini, ametia mguu juu ya mwingine, hatujui.
Kwa sababu ala arshihi biuqulina, wala akili zetu haziwezi kutasawur, kwa sababu hivi hata mfalme wa nchi yoyote ukimwambia amekaa kwenye kiti chake anatoa diskuru, wakikuuliza tu amekaa vipi, akili yetu haitupi, tunajua tu amekaa, lakini alivyokaa ni hapa duniani. Au ukitaka kujua baba amekaa ndani ya kiti nyumbani, haujui baba amekaa vipi. Naam, inama tariq lidhalika sami', sisi tulipata habari ya sami' faqat, kwamba Allah istawa, hatujapata. Na sikio haliwezi kukupa sifa ya jicho. Jicho lina kazi yake na sikio lina kazi yake. Kwa hivyo unaweza ukaona kitu na ukakisikia, au ukasikia kitu na usikione. Na sisi hizo habari tulizisikia, lakini bado kuona. Naam.
ثم قال رحمه الله: والإيمان به واجب، معناه أن الإيمان باستواء الله على عرشه على الوجه اللائق واجب.
Sheikh akamwambia walistiwa walimanu bihi wajib, kuamini kwamba Arrahmani ala al-arshi istawa ni wajibu kwa sababu iko ndani ya Qur'ani na ni wajibu, lakini ala wajhi laiq, kwa kiasi ambacho anastahili Allah subhanahu wa ta'ala. Laiq ay yastahiq au yastahili. Naam.
ثم قال رحمه الله: والسؤال عنه بدعة، معناه أن السؤال عن كيفية الاستواء بدعة، لأن مثل هذا السؤال لم يسأل عنه الصحابة رحمه الله عنهم النبي صلى الله عليه وسلم، وهم أشد منا حرصا على معرفة الله عز وجل.
Radiyallahu anhum.
والمجيب لو سألوه فهو أعلم منا بالله تعالى، ومع ذلك لم يقع السؤال. أفلا يسعنا ما وسعهم؟ الجواب: بلى. فيجب على المسلم أن يسعه ما وسع السلف الصالح فلا يسأل. ثم قال الإمام مالك رحمه الله: ما أراك أي ما أظنك إلا مبتدعا تريد أن تفسد على الناس دينهم.
Naam, subhanallah. Thumma qal wa su'alu anhu bid'a, alimwambia alistiwa ma'lum wa fi riwaya ghair majhul ambayo yuko hapa, wal kaifa majhul, na hapa riwaya yenyewe walitumia wal kaifa ghair maqul, wal imanu bihi wajib wa su'al anhu bid'a wa umira fa ukhrija ar-rajul. Alisema imani ya kwamba Mungu istawa ni wajib, lakini suali anhu bid'a. Sio kila suali katika dini linaulizwa, sio kila suali katika dini linaulizwa. Kuna baadhi ya maswali ni bid'a, na ndio maana katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mtu kianza kuwaza Mungu yukoje, ana urefu wa kiasi gani, anasimamaje, aliumbwa na nani, mbone sisi alituumba, alisaidiwa na nani, na nini na nini, tatafilu ala al-yasar, unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio sunna, kwa sababu unaingia kwenye maswali ambayo hautopata jibu, mwisho utaishia kupotea. Ndio maana wana falsafa wengi katika dini na wana falsafa watu wengi wenye kusoma mafilosofi, mapsikoloji, maideoloji, wengi wanaishiaga nini? Kujinyonga au kujiua au kutoamini Mwenyezi Mungu au kutoamini uwepo wa kitu chochote. Tulikuwa na kajamaa hapa, mnakajua, kalijifanyaga ni kafilosofi sana, kaliishia kutoamini Mungu, mnakajua Innocent Muhozi wa Irtenbe. Sizungumzie katika maswali yake ya siasa, pana, hayanihusu kwa karibu, aidha kwa mbali. Katika filosofi zake kujifanya yeye ni savant sana, ni msomi sana, ni nini na nini, khallasa ila natija ala annahu la yujadu wujud Allah. Alifikia imani ya kuamini kwamba Mungu hayupo. Ule jamaa ni mmoja katika Warundi wenye madhehebu ya kwamba Mungu hayupo wala haexiste, na kila tunachokiona hapa duniani ni nature, ni nature, na hakuna asili ya uungu wala vitu vya Mungu na vitabu vya mbingu vyote ni uongo. Ule jamaa mnavyomuona pale, kisha keti naye na kumjadili na kumwelewesha na kumfanya nini, ila anapofikia pale ambapo wenzake wakifika wanalegea, anajiretire na anaacha mjadala.
Hoja yake moja wa falsafa, wana falsafa mara nyingi wanatumiaga dalili za hisi, kwamba sisi duniani tunaamini kitu kwa kukiona, kwa kukilamba, kwa kukisikia, kwa kukigusa, kwa nini. Hizi hisia ambazo binadamu tunazitumia. Unaweza kuhisi kitu kwa kulamba ladha, au kwa kugusa, au kwa kusikia, au kwa kuona, nyingine nini, au kwa kunusa. Wanasema Mungu hatujaona alama yoyote. Kuna swali moja tu, una akili? Wewe mwenye kuniuliza hivyo, una akili? Ndio. Kilo ngapi? Na iko wapi? Ukisema iko muubongo, tunamwambia acha tukuchukue roho yako tuangalie akili yako ya ubongo itabaki. Akisema yuko muubongo, tunasema acha tuchukue roho yako tuangalie ubongo wako unatumika vipi. Akisema yuko pote pawili, unamwambia una akili mbili mkuu sasa, Nyeusi nyeupe, za njano, na ya muroho ni kilo ngapi na ya juni ya kilo ngapi? Na huyu baba aliyotusababishia hii simu tunaona na tunasikia kwa mbali kwa kilomita 12,000 hapa na Marekani, hapa na Sydney Australia. Akili yake na wewe mwenyewe huwezi kutengeneza kirda. Ziko sawa? Nipe akili sasa, wewe mwenye alifanya hii teknolojia ni kilo ngapi na ya kwako ni kilo ngapi? Na yako ni nyeusi kama vile rangi yako na ya mzungu ni nyeupe kama vile rangi yake? Jibu hana. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah najibu sasa. Je, katika nafsi zenu hamuone ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ndani ya mwili wako kuna asila la tujadu laha jawab. Ndani ya mwili wako kuna vitu naviamini kabisa kwa dhati, lakini nani mganga alishaenda akakupima kwambia wewe una sukari kilo 5 na una chumvi mwili wako kilo 5 na mafuta na damu na maji. Tunaamini tuna maji sote. Kilo ngapi? Wana estimate. Sehemu kubwa binadamu ni maji, lakini lita ngapi? Nina sukari na mafuta na chumvi. Waende wanitolee chumvi yangu waitie hapa nione na sukari yangu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ukubwa wa Allah uko katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana unaona vitu ambavyo havijavurugwa na filosofi za binadamu vinaamini uwepo wa Allah bila ubishi. Mtoto mdogo, vidudu, wanyama wanaamini. Mtoto anaanza kuchanganywa akianza kusikia mjomba wake anawanga, mama yake anaenda mwafumu, kaka yake labda ni mtu wa sunna, shangazi yake ni mtu wa bid'a. Madhehebu sita zinamkusanyikia. Huyu anampa pipi, huyu anamnunulia kalamu, huyu anampa chakula, huyu sasa angalia watu wote wana maana kwangu, wananipenda, lakini mbona hizi madhehebu zinamchanganya? Kana nnasu ummatan wahida fabatha Allah. Kwa hivyo toka watu walikuwa kitu kimoja, lakini Imamu Malik alichokitumia ni nini? Alisema wasuali anhu bid'a. Unapokuwa talib ilm, unapokuwa ustadhi, sheikh, lazima ujue aqliyat man amamak na tasarufatihim. Kawaida ni kwa sababu maisha yaturuhusu hizi halaka kwa elimu. Hata mimi binafsi juzi juzi tu kabla miaka 20, maisha ambayo tulikuwa tunayasoma alikuwa ni maisha ni hapo msikitini. Nimesoma hivyo zaidi ya miaka 8. Ni hapo msikitini, mnakula hapo, mnakunywa hapo, mnalala hapo, mnaamka. Kwa hivyo shekhe na wanafunzi inakuwa ni kama pete na kidole, mnajuana tabia. Sasa leo tunaonana mara moja Alhamis, masaa mawili msikitini, kila mtu akikata huko akirudi huko, ya Allah majaliwa. Hapa ni tatizo, ni afatul ilmu. Ndio maana unaona athari za ilmu zinakuwa ni ndogo katika maisha. Mwalimu lazima ujue wanafunzi wako, ujue watu walioko mbele yako. Tulizungumza cha kisa cha Harith bin Miskin qira'atan, hadathani Harith bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma, habari za Imam Nasai. Yani mtu mpaka shekha anakufukuza darasani, unakaa nje unasikilizia kwa mbali. Nifanye hilo kosa hapa, nimwambie fulani afai hapa, nitayasikia kesho kwenye khutba ya Ijumaa, na harudi. Fanya kwanza kasoma nini ule. Imamu Malik alihisi alama ya bid'a katika lugha ya ule mtu, akamwambia wasuali anhu bid'a, kwa sababu masahaba hawakuwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilo suali.
Na bid'a ni nini katika dini na katika muamalati? Ni kuleta jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na matabi'in na tabi'a tabi'ina hawakuwa nalo katika mzunguko wa maisha yao na elimu yao. Wewe unalileta leo 2023, wewe utakuwa mwema gani? Unajua nini kuwashinda wale waliotangulia? Kwa hivyo akasema maswahaba, hii aya ilishuka wakiisikia kwa sikio wao live, lakini hakuna mwenye alimuuliza kaifa stawa, vipi Mungu amekaa kwenye arshi Rahman. Wao walikuwa wanapenda dini zaidi kuliko sisi, na walikuwa na mwalimu mwenye kujua zaidi ya sisi. Ingekuwa ni swali la dharura katika dini, wangeliuliza na mtume angewajibu. Walielewa istiwa kwamba ni hivyo, lakini Allah hakuna mwenye alimuona. Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'in tubda lakum tasu'ukum, enyi mlioamini msiulize maneno ambayo mkijibiwa atawauzi. Ni makosa taannut fi din, kuuliza maswala ambayo hayana dharura kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine au kupima au kujionyesha kama wewe unajua. Ila inajuzu kwa talibi ilmu, kama tuko hapa, kuna masala imezungumziwa ukahisi haukuelewa na jamaa zako hawakuelewa, ukauliza kwa faida ya wengine, lakini haitokuwa kila siku wewe ndio unauliza na unajua kuliko wengine. Unaona kama shekhe hapa kasa kila siku. Ni taanutan, ni makosa kuuliza maswala ambayo hayana faida na wewe katika dini. Kwa hivyo akasema kwamba wangeulizwa wangejibiwa. Je, kile kilichowatosha hatuwezi? Afala yas'ana ma wasi'ahum, je, hawatuwezi kutosheka na kile walichotosheka na wao? Jibu ni kweli. Aljawabu bal yajibu ala almuslim an yasi'ahu ma wasa'ahu salafu salih, ma wasa'a as-salafu salih. Muislamu anapaswa kutosheka na yale yaliyotosheka nayo maswahaba na matabiina na wale waliotangulia. Fala yas'al, usiulize mambo ambayo hayapo katika dini. Niliwahi kuambia kwamba katika madhhabu ya Abu Hanifa, katika mambo mabaya ya madhhabu ya Abu Hanifa huwa almasailu aliftiradhiya. Katika fiqh ya Imam Abu Hanifa kuna masala yanaitwa masail aliftiradhiya, tofauti na madhehebu nyingi. Maimamu wote, Imam Malik, Raith, Ibn Thawri, Mujahid. Sisi kila siku tunasemaga madhehebu ni nyingi, lakini maimamu ambayo madhehebu zao zimeweza kupata nguvu ni nani? Ni hizi nne. Lakini msiwe mnahisi kwamba madhehebu nne, kwa sababu hata Bukhari alikuwa ana madhehebu, Imam Malik, Ibn Tirmidhi walikuwa na madhehebu yao. Madhehebu ni kwamba ni baadhi ya fatwa walikuwa wakitofautiana na wenzao. Katika fiqh ya Imam Malik niliwahi kusoma wanazungumzia Imamu Abu Hanifa, kuna masala gharib jiddan, anakwambia tukiona kidudu kikitoka baharini kinaongea kikaja katuongelesha. Mnyama anaishi baharini maisha yake yote, katoka nchi kavu tukamuona akatuongelesha akarudi baharini. Je, tunaruhusiwa kumula kwa kuwa kila kilichoko baharini ni halali? Subhanallah, hiyo ni takallufan, hiyo ni taklifu katika dini, kitu ambacho hakisaidie. Na mtu aliyepinga madhehebu ilikuwa taban Abu Hanifa ni baada ya Abdullah bin Umar bin Khattab, lakini kuna manhaji nzuri ilikuwa ya Abdullah bin Umar bin Khattab na Maula ibn Umar, yani ibn Abdullah bin Umar bin Khattab Nafi', wametaja Nafi' Maula bin Umar. Hawa ni moja walikuwa ni wa mufti wa kwanza kabisa, yani mtu wa kwanza alianza kutoa fatwa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia ya masahaba kuwa na kursi alfatawa ilikuwa ni Abdullah bin Umar bin Khattab pamoja na Nafi' Maula bin Umar. Abdullah bin Umar alikuwa akiwa msikitini, ukimuuliza asila anakuuliza ahadatha hadha, je, hilo jambo lishatokea? Sikia ni gharibu. Ukimwambia la, anakuambia khali hatta yahdath, yaache mpaka yatokee. Yakitokea tutatafuta pamoja na maswahaba wengine na maswahaba na mashehe, tutapata fatwa. Usikubali kuingia kwenye masaili iftiradhia, unachokesha muda wako, unajibu kitu ambacho hakipo, na huenda unaweza kufungua mlango mpana sana watu wakapotea kwa sababu ya kutafuta makhraj. Kwa hivyo akasema hawa maswahaba walitosheka na jibu, Aya waliisikia hawakumuuliza Mtume, wewe tosheka na vile alivyouliza. Thumma qala Imamu Malik rahimahullah, ma araka ma adhunnuka, akasema mimi nakuhisi wewe. Hii ni sunna, usihitaji kumtonga mtu kidole, awe maamuma, awe aljamaa, awe kiongozi wa kamati, awe babu yake au bibi yake ndo katoa uwanja wa msikiti ukajengwa, au alijitolea kujenga msikiti. Ukiona na kwenda rongo kama masala ya dini, mpe wazi, mkabidhi chake. Hii ndio risala ya kuwa talib ilm. Na waambieni nyinyi leo ni wanafunzi wa mahad, ni wanafunzi wadogo, kesho nyinyi ndio mashehe, kesho nyinyi ndio mufti. Hakuna tahadhari, hakuna balaa mbaya kama Allah subhanahu wa ta'ala kukupa cheo cha kusimama hapa mbele kisha ukanyenyekea mtu maamuma hapa, kisha ukamuokopa mtu kwa mali yake, kwa cheo chake. Lazima uwe na adabu. Kuna wazee unamshinda ilmu, unamshinda kila kitu, msalimie na mikono miwili, mzee wangu vipi hali, mbusu hata kichwani, mpe heshima yake kama baba, babu, rafiki wa mzee, shangazi, binamu, mzee wa jamaa, mzee wa busara. Heshima zipo, lazima watu wapewe heshima zao. Lakini asaqitu anil haqi shaytanul akhras, usiogope kutoa fatwa kwamba kamati hawatoridhia, kiongozi wa msikiti hapendi, binamu yake na aliotoa uwanja wa msikiti sadaka miaka 200. Mtu anakuja kupiga kifua, bibi yangu, mjomba wangu, babu yangu ndo alitoa wakfu uwanja wa kujenga msikiti. Alikutolea wewe? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Alijitolea yeye, hakusema natolea mjukuu wangu wala mtoto wangu. Usiogope kutoa fatwa. Na alam alilm, alam alifta, alam tadris ni alam nyingine. Kama kuna mtu yuko hapa naona mapambano ya hapa msikitini hayawezi, tafuta kazi nyingine, kanyoshe gari, kuwa fundi cherehani, kuwa fundi mbao na nini. Hii kazi hii ni amana. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Ile alikuwa ni mjinga yeye, hakujua anabeba kitu gani. Mungali vijana wadogo, mbele yenu kuna fursa nyingi. Wallahi arzaqullah ma baina samawati wal ardh, hakuna anayejua Mungu alituandikia nini. Mungali vijana wadogo, la taqnatu min rahmatillah. Huenda kuna siku tutakuwa ni bilionea moja katika wabilionea wa Burundi au wa dunia. Kwa hivyo usije hapa kutafuta mali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humpa mali amtaka ampendaye na sio mpendaye, lakini la yu'ti al-ilm illa man ahabba. Mungu akupe ilmu isipokuwa anakuwa amekuchagua. Mtu ambaye anajua kwamba mapambano ya umu hasa upande wa fatwa hauwezi, tafuta kazi nyingine, pangali mapema. Lakini shiraa, vita lazima itakuwepo hapa. Mnielewe, siko naagumua watu jameni. Imam Malik akamwambia, mimi nakuona we ni mtu wa bid'a. Alimwambia jamaa alomuuliza, wama adhunnuka ila mubtadi'an, na kuona wewe ni mtu fasiki, mtu mbaya, umekuja kuuliza watu ili kuwachanganya akili, ima nende rongo watu wapotee, au nipime imani yangu, au nijibu vibaya watu waanze ubishi hapa msikitini. Angalieni zamani, nakumbuka palipokuwa tuna kamati, vikao cha kamati msikitini zama zetu na kina Sheikh Yusuf na kina sisi huko Disney, pakiwa kikao cha kamati mnaonaga miala jamaa mingine mlikuwa hamuoneoni hapo, msikiti unajaa. Kama kuna kikao cha kamati, shekhe lazima asimamishwe au tubadili kamati. Watu wanakuja wanajaa msikiti, unajua hii mijitu ilikuwa wapi siku zote? Pakiwa kikao tu cha kamati cha kumtoa imamu au muadhin, aha, na waliokufa nadhani wanafufukaga, msikiti unajaa. Wale watu wote wafutu wa fitina, watu wanayepasha kuongelea kamati ya msikiti kuhusu mshahara wa imamu, muadhini aendelee, imamu katereza akutereza, anafaa endelea siendelee, ni hawa hawa wanayokuja swala zote. Mwe mnachekecha hii mijitu jitu ya kuleta fitina, muwaondoe. Imam Malik akasema, ma araka illa mubtadi'an, we ni mtu wa bid'a. Ndio maana katika sifa zangu wanazojua mimi, hakuna mtu anakujaga kuniambia habari za imamu. Kazi ya uimamu niyapitia, maimamu wanapitia mateso mengi sana, pitia changamoto nyingi sana. Imamu watu wanakaa istawa atadila, akienda rukuu akichelewa anachelewa, lakini akitoka anamuona mtu hovyo sana kabisa.
Yaani sijui kama kuna kikao nitakaaga nielewe kamati ya msikiti duniani, na Imamu Ali nadhani ni shahidi kwangu, na alisemaga hata kwenye msikiti ambayo mimi naiongoza. Sidhani kama kuna siku nitaelewa kamati dhidi ya imamu, ila kwa ushahidi malmusa, kwa ushahidi unayopatikana, kwa sababu katika watu ambao wananyanyasika na wanachafuliwa ni maimamu. Nini akili mbovu ya Waislamu? Kama mnamuona huyu imamu ni mtu wa kunyanyasika, vipi mnakaa nyuma yake mnakubali waongeze swala? Subhanallah alazim. Imamu Malik akasema ma araka ila mubtadi'an turidu an tufsida ala nasi dinahum. Akasema wewe nimesha kuona ni mtu wa bid'a, unataka kupoteza dini na imani ya watu. Naam.
ثم أمر به فأخرج من المسجد، أي مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يقل والله لا أستطيع إخراجه، أخشى أن أدخل في قوله تعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه، لأني أمنع هذا من دخول المسجد لأنه لم يدخل ليذكر فيه اسم الله، بل دخل ليفسد عباد الله، ومثل هذا يمنع.
Naam, Imam Malik akafika na waambia watu msikitini, thumma umira fa ukhrija. Afika na waambia huyu mtu aliyeuliza swali toweni nje. Sheikh, unapokuwa sheikh wa msikiti, imamu wa msikiti, huna uwezo wa kumtoa mtu wa vurugu msikitini, demissionnaire. Hauna thamani yoyote, wala hautofundisha dini yoyote. Hakuna mtume aliyefikisha risala illa mahawariyin. Mtume yoyote ili afanye dawa ithibiti, lazima awe na hawariyin, awe na answar. Kwa hivyo unapokuwa hauna answar, mtu analeta vurugu mpaka anamaliza, hakuna mtu wa kusema. Kisa na maana anachangia ukoo na fulani na fulani, ujinga wote ambao tunaujua katika hizi jamii zetu. Au kisa fulani na yeye ni ustadhi, mwache na yeye. Hapana. Ndio maana katika min tarikh al-khulud, tarehe itakayodumu katika huyu msikiti ni pawa na nguvu za Sheikh Yusuf Mahmud. Katika hilo alikuwa na wafasi na hawariyun, mukhlisun, wenye ikhlasi kwake, wenye kuelewa shekhe ni nani na anazungumza nini. Na ndio maana kelele zote zilikuwa zinaishia kwenye magenge ya kahawa, vikao ni nini na nini, lakini mpaka shekhe ameaga dunia akiwa hapa, kwa sababu alikuwa na answar mukhtarun, alikuwa na watu wa maana. Unapokuwa shekhe unaona kwamba msikitini huna uwezo wa kumtoa mtu wa bid'a na mtu wa kelele, afadhali acha, kwa sababu Imam Malik alisema toweni huyu jamaa. Pakaja wapiga porojo. Mungu anasema waman adhlam mimman manaa masajid Allah an yudhkara fi ismihi. Mimi nimekuja kusali bwana, vipi mnamfukuza na jamaa? Na yeye ni Muislamu bwana. Zile lugha zetu. Anasema huyu hakuja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala msikitini, bali alikuja kuleta bid'a na kuharibu imani na ibada za watu. Kwa mtu kama huyu lazima akatazwe msikitini, lakini sio mwewe na ugomvi wenu wa urithi. Labda kuna nyumba ya urithi mmeshinda kugawana, uje kwa kuwa wewe ni shekhe uhamasishe watu wamfukuze msikitini. Hapana. Inna rabbakum labir mirsad, Mungu pia nawe anakuona. Hakuna aya iliyoshuka juu ya shekhe bila maamuma, na hakuna aya iliyoshuka juu ya maamuma bila bahati yenu. Sisi mashekhe hatusemage kama wale wenzetu wanasema murabi vyo dukora ni murabi vyo tuvuga ni murabe vyo dukora. Sisi tunakuwa kioo cha jamii. Lakini nashangaga unalikuta lijitu na tabia mbaya katika dini, alafu linasema aibu za watu wengine, haswa mashekhe. Shekhe wetu wewe ndio ulikuwa unafuata wewe. Hakuna aya iliyoshuka kwa ajili ya shekhe. Iliyoshuka juu ya shekhe inanipa heshima kwako, inasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hiyo hiyo tu, na yenyewe hauiniheshimu kwake. Sasa vingine ndio unataka kulikandamiza. Kwa hivyo Imam Malik alimtoa msikitini kwa sababu gani? Kwa ni mtu wa fitina.
فإذا كان الذي يأكل الثوم والبصل يمنع من دخول المسجد، فكيف بمن يفسد على الناس دينه؟ أفلا يكون أحق بالمنع؟ بلى والله، ولكن كثيرا من الناس غافلون. على كل حال، هذا المقام مقام عظيم، لكني أحذركم أن تتعمقوا في باب الأسماء والصفات، وأن تسألوا عما لا حاجة لكم فيه.
Naam, anasema kawaida katika sunna mtu amekuja amekula vitunguu vibichi au kitunguu saumu, Anafukuzwa msikitini. Hiyo ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiwanukie watu, kwa sababu ukienda sijid, ukienda rukuu, ile harufu inawakera watu. Lakini vipi mpiga mirungi na yeye na mpiga sigareti ndore na spoti nini bwana, nataka spoti nini ile? Maana yake na imani kwamba sigara inanuka kwenye makwapa, kwenye masikio, kwenye mwili, kwenye nguo. Hawa na wao akiwa na harufu mbaya, na jamaa wawili watatu wakisema, unamwambia huyu msikiti wetu hakuna wavuta sigara, kwa sababu hadha qiyasu yuqasu alayhi. Mtu kila vitunguu vibichi wanakuambia salia nyumbani ni sunna, na ukiwa kila siku ikifika saa ya swala unakula vitunguu vibichi usiende msikitini. Mungu ala Allahu alim bidhati sudur, Mungu anajua kilichoko kwenye nafsi yako. Sasa Sheikh anasema ikiwa mtu akila vitunguu na vitunguu saumu anakatazwa kufukuzwa msikitini, anakuja kuharibu tu mazingira ya msikitini. Je, huyu anayekuja kuharibu imani za watu msikitini vipi asifukuzwe? Sunna ni kwamba anafukuzwa. Na kuna watu wanajulikana katika jamii kwamba yule ni babu, mtu wa fujo yule jamaa. Hata akija watu wanapiga piga makofi, wanaona leo pakitawaka. Hapana, ule ndio wa kuanzia ule msikitini. Ndio maana nawaambiaga nyinyi mashehe, maustadhi, lazima katika hii dini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa akifanya sport, akifanya riadha. Haimaanishi kuwa shekhe kuwa na tumbo pata hivi, kula mapilao mengi, machapati mingi, kila video, harusi, ndoa zote wewe ndio unapewa sinia chakula unajaajaa. Hapana, lazima zoezi. Hawa jamaa mpaka leo mimi sijapigwa, mnajua, na nishajaribiwa kupigwa sana, lakini bado kuna miaka niliwaambiaga, nadhani wanaikumbuka. Allah kama bado ananiruzuku umri na nini, bado shekhe lazima uwe smart. Hawa mamuma wengine wanakuja na porojo porojo, uweze kujihami. Sio unadhulumiwa haki yako na mke wako na watoto. Mungu atanipia. Mungu aende na wazembe wewe. Unaibiwa na moto ukizubaa unaingia. Sheikh sio mgomvi, lakini uwe na uwezo wa kujihami. Mtu anatoka from nowhere tu anafoka foka anakuja kumvamia shekhe msikitini. Vipi? Lazima nyinyi vijana fanyeni mazoezi kwa njia ya sunna, fanyeni tizi, nyanyweni vyuma, chezeni karate. Hii jamii yetu imepinda pinda, haiko sawa. Lazima uwe fit kielimu na uwe fit kimwili, wajue kwamba huyu sio kuchezea chezea huyu. Nashukuru Mungu, katika vita vita vyangu wengi mlikuwa mnaniona, walikuwa wakisema kwa mbali hawasogelee, kwa sababu wanajua hapa sio pa kuchezea hapa. Kanzu ikipanda hali itabadilika. Alafu anakuambia siku moja ananiambia jamaa linatoka msikitini limesilimu lina wiki mbili. Kweli nakumbuka alikuwa ni mtumishi wa mzee Marembo. Kijana mmoja kasilimu, hana hata wiki moja mbili, mslimu, alikuwa ni mtumishi wa ndani. Siku pameandaliwa mavurugu vurugu msikitini, wanamtuma aje mbele yeye kuja kusimamisha kamati ya msikiti na imamu na kufungia mashekhe kutoa darsa. Alafu watu wanaambia mimi nadhani watu waliokuwepo wanajua kwamba niliingiza tu kanzu mu, kaambia come on. Akaja kweli. Saa aliona vidole vya mguu vinacheza usoni mwake, alirudi nyuma na kundi likasambaratika. Ni kweli niseme au uongo? Ikawa habari, shekhe, unapiga karate msikitini? Kamwambia nani alisimama kumsimamisha? Jamaa usiona jamaa hapa hapa pakitokea kashesha uone mtu hapa pembeni yako hapa. Wote wanakuacha. Sasa lazima ujihami wewe. Sasa shekhe upashe kwa zembe zembe. Kuna watu wana mahormoni kweli ya unene na nini, Allah karimu anajua. Lakini pamoja na huyo unene wako lazima uwe fiti fiti yani. Kibidi kunyanyua, vikishindikana unanyanyua na viatu vyako unaanza mbele. Kwa sababu mlikuwa mmesinzia sana hivi. Kwa sababu aibu kuliko fedheha, kuliko upigwe unyanyaswe mbele za watu, uburuze msingini ukizugana naye wameze. Unatoa mbio. Sasa kama hali hairuhusu, sometimes sitakuwa na wakazia kazia mishipa ivimbe kuwafukuza msikitini, lazima mcheke kidogo. Yaani mnaona habari tu ni kuwatoa msikitini, hapana, lazima mwe. Hii ni moja ya manhaji tadris. Ukiona kwamba darasa imekuwa nzito kidogo, unaleta habari ya kuweza Kuwaliwaza watu. Ala kul hal, Imam Malik alitoa amri akatolewa msikitini jamaa, na kweli alitolewa kwa kuwa alikuwa anakuja kuharibu dini ya watu, hakijui na watu wanamtumia. Hii ni mbaya, lazima hapa papewe heshima. Unajua Waislamu walipoelewa kwamba istawa atadilu, tuna banana banana, ni kwamba na akili na uwezo na heshima na dabu na nini vinafika binabanana kwenye na kila mtu amempewa hadhi yake. Ndio maana katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, wakija msikiti umejaa, mtu anasimama anampisha. Ni heshima katika dini. Ama kanisa ameheshimika kwa sababu, hebu angalieni katika visanga niwahi kuviona, tulikuwa na masail ilmiya msikitini, pakaja mmoja anajiita chef de quartier. Huyo kijana sura yake sikumbuke, na natuombaga Allah subhanahu wa ta'ala sikumbukage na tusikutanage. Akaja kusimama msikitini anasema yeye, mimi kama chef de quartier nilikuwa nasema mambo yao hivi. Wewe de quartier, unazungumzia maswali ya dini. Sasa leo tukipata tu mbunge wa Kiislamu, waziri wa Kiislamu, jenerali, koroneli Muislamu, unasikia maswali yote ya baraza kuu la mashekhe na fatwa za msikitini na komibu na babuza na shangazi, yote yeye ndo anashika mkononi. Mimi ni mbunge bwana, mimi ni kanali, mimi ni komiseri. Huyu akiwa rais kweli? Wakati kule kukatedrali rais kuna nafasi atakufa hajapagusa mguu wake. Panakuja watu kutoka Vatikano pale, kama ukupita Italii pale haukai, hausimame. Ata maraisi tangu historia. Hapa unaweza kumuona mtu anaingia hapa eti ni waziri, anakuja kuzungumzia maswali ya baraza kuu la masheikh, sisi tutakuwa na mufti mpya, maandaa yake na gisi mambo yapo umu umu. Udhu hana, kutawadha hajue, udhu kimtia pale katawadhi, wewe waziri, wewe kanali, wewe nani, udhu hajui. Na wiki 6 hajaingia msikitini wala hajasujudu nyumbani kwake. Kisa na maana tu kanali, buramatare, komiseri, mustaneri de quartier, nyumba kumi. Wallahi mimbari lazima tuzipe heshima hizi. Imamu Malik anamwambia toka wewe, mtoweni, wakamtoa. Huu Uislamu hautopewa hadhi mpaka mimbari kwanza na Qur'ani na Sunna ziheshimike. Naam.
ويقول بعض الناس الله تعالى له أصابع، ويقول المحرفون ليس له أصابع، والمراد بقوله إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن كمال السيطرة والتدبير. سبحان الله، أأنتم أعلم أم رسول الله؟ نفوا الأصابع لظنهم أن إثباتها
Lafdhuhum.
نفوا الأصابع لظنهم أن إثباتها يستلزم التمثيل، فمثلوا أولا.
Unasoma nini? Unasoma wapi?
وبعض الناس يقول بعض الناس.
La, chini. Unafikia wapi?
على كل حال هذا المقام مقام عظيم، لكني أحذركم أن تتعمقوا في باب الأسماء والصفات وأن تسألوا عما لا حاجة لكم به.
Nadhani nazimie.
رقم 1
Umerudi nyuma wewe. Nadhani nuskha ya kitabu ambayo uko nayo sio yenye niko nayo. Okay, yaqul ba'd an-nas anna Allah ta'ala, endelea hapo.
يقول بعض الناس الله تعالى له أصابع، ويقول المحرفون ليس له أصابع، والمراد بقوله إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن كمال السيطرة والتدبير. سبحان الله، أأنتم أعلم أم رسول الله؟ نفوا الأصابع لظنهم أن إثباتها يستلزم التمثيل، فمثلوا أولا وعطلوا ثانيا، فجمعوا بين التمثيل وبين التمثيل.
Naam. Baadhi ya watu wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ile hadith inna quluba bani adam baina asabi'i min asabi' rahman, kwamba roho za binadamu ziko baina ya vidole vyake na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo wakajichanganya, wakasema kwamba tukisema vidole maana yake ni hivi vidole ambavyo tunaviona. Wengine kwa hivyo wakaja kwamba wakasema pana, sio vidole, ni nguvu, kwamba Mungu roho zetu ziko baina ya nguvu zake. Kwa hivyo Sheikh anasema subhanallah, nyinyi mnajua kuliko Mungu. Nyinyi mmekataa vidole, lakini kwa sababu mlijisi kwamba mkisema kwamba Mungu ana vidole lazima vifanane na vidole vyetu, na tumesema hata kuku na panya ina vidole, lakini sio vidole kama vya binadamu au vya ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo kwanza walianza wakafananisha kitu, kisha wakaatil. Kwa hivyo wakakusanya mambo mawili, kupinga na kufananisha. Wajaa akharuna faqal,
وجاء آخرون فقالوا قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن، وأمسك المسواك بين أصابعه وقال بين أصبعين من أصابع الرحمن، فهل يحل هذا؟
wengine wakaja wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametia nafsi za binadamu wakachukua mswaki wakaonyesha kama mfano kwamba Mwenyezi Mungu roho zetu ziko hivi, anazigeuza kama anavyotaka, baina subi'ain min asabi'i arrahman, fahal hadha yahil? Je, hii inajuzu pia? Aljawabu la, la yahil. Naam.
Mpaka ambao lakini Muislamu. Nenda.
Naam.
أولا، هل تعلم أن أصابع الله تعالى خمسة: إبهام وسبابة ووسطى وبنصر وخنصر؟ لا تعلم. ثانيا، هل تعلم أن كون القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن، بين الإبهام والسبابة، أو بين الإبهام والوسطى، أو بين الإبهام والبنصر، أو بين الإبهام والخنصر؟ كيف تقول على الله ما لا تعلم؟ أم على الله يفترون؟ فمثل هذا يستحق أن يؤدب، لأنه قال على الله ما لا يعلم.
Naam, anasema baadhi hal ta'lam, je, Mungu alisema na vidole, lakini tunajua ni vidole vitano, hiki cha huku na cha hapa na cha hapa na cha hapa na cha hapa. Na kama ukisema baina asabi'i rahman, je, utajuaje kama yuko baina utajuaje kama Allah subhanahu wa ta'ala hivyo vidole vyake yuko baina al-ibham wa sababa au baina al-wusta au hinsa? Hawezi kujua, yani hawezi kujua kiko hapa wala kiko hapa wala kiko hapa wala roho za watu ziko hapa. Lengo ni kwamba kaifa taqulu ala Allahi ma la ta'lam, vipi unasema maneno kwa Allah ambayo huyajui? Ama ala Allahi yaftarun, au mnaleta uzushi kwa Allah. Famithlu hadha yastahiqu an yu'addab, yastahiqu an yu'addab, lazima ana haki kabisa ya kupewa adabu, kama ni fimbo, kama ni nini, kwa sababu ni li'annahu qala ala Allahi ma la ya'lam, anasema kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala wakati hana jue. Naam, faqalu,
فقالوا: أليس النبي صلى الله عليه وسلم لما قال وكان الله سميعا بصيرا وضع إبهامه وسبابته على العين والأذن؟
je, wao wanaleta hoja, mbone mnapinga wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa kana Allahu samian basir, alionyesha masikio na nini, wada ibhamihi wa sababatihi, yani ibham ni hii na sababa, alifanya hivi akawaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alisema ni masikio na sababa akawaonyesha kwa macho. Je, vipi nyinyi mtakataa kama Mwenyezi Mungu hana macho wala hana masikio wala hana nini, wakati alituonyesha mfano? Anasema naqul bala,
نقول: بلى، لكن أنت لست رسولا حتى.
tunakwambia wewe hauko mtume mpaka ufanye hivyo. Naam.
ثم المقصود من وضع الرسول صلى الله عليه وسلم أصبعيه تحقيق السمع والبصر فقط.
Naam, mafumu ni mukhalafa siri, hii ni dalili kwao, kwa sababu mtume alipoonyesha, alitaka kuonyesha kwamba Mungu ana masikio na anaona, lakini sio lazima yawe kama ya kwangu. Kila siku nawatoleaga mfano, nyoka sinaona nasikia, hata panya ana macho na masikio, lakini sio kwamba nikifanya hivi Bana, nimeona macho ya paka hivi na nikaona masikio ya paka. Haimaanishi kwamba masikio yangu ndo yamekuwa ya paka wala ya paka yamekuwa kama ya kwangu. Nataka kuonyesha mfano tu kwamba ni vile vifaa vyenye kusikia na vyenye kuona. Naam.
وأكرر أن باب الصفات باب عظيم، احذر أن تزل فتحت رجلك هوة، والأمر صعب جدا.
Anasema mimi nazidi kukariri kwamba maswali ya sifati na nini ni filosofi, sio vitu vya kuingia ndani. Hatungeruka tu mlango kwa sababu uko ndani ya kitabu. Anasema chini ya miguu yako kuna shimo. Ukiendelea ni kama vile unaendelea kuchokonoa, lakini chini ya miguu yako kuna hawatun, ai shimo, hawia. Wal amru sa'b jiddan. Yaqulu akharun,
يقول آخرون في قول الله تعالى: والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، فيشير بيده قابضا لها على شيء، أعوذ بالله. والآخرون يقولون قبضته أي تحت تسلطه، والفرق بينهما عظيم.
Anasema wengine wanasema wal ardhi jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, surati Zumara. Anasema siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataishika dunia mikononi mwake. Lakini leo tunasema Marekani imeishika dunia. Ya inamaanisha kwamba Marekani wamenyanyua dunia yote. Wana system zao wametumia kuishika dunia. Na sio kwamba wameishika dunia kiukweli yote kweli, lakini tunakuwa tunataka kuzungumzia kwamba walivyojifanya na ubabe wao. Na wengine wakasema kwamba kabdha, wanaonyesha kabdha ni nguvu tu. Tunasema hapana, Allah subhanahu wa ta'ala atainyanyua dunia, lakini sio kama ninavyochukua ili chupa. Huenda tafanya hivi, huenda atanyanyua na kidole kimoja, au huenda Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua atakavyofanya. Lakini sisemi kwamba Mungu kanyanyua dunia mkononi mwake, na sikatai kwamba Mungu hakunyanyua dunia mkononi mwake. Al-ardhi qabdatuhu yawm al-qiyama, kwa sababu hatujue mikono ya Allah ni kiasi gani na ina uwezo wa kunyanyua dunia kiasi gani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Mwenyezi Mungu kitaka kumpiga umu design hautoweza, kwa sababu yeye ndio alikudesign. Naam.
فعلى كل حال أكرر: احذروا في باب الصفات أن تخوضوا في شيء لم يتكلم فيه السلف.
Kwa wanafunzi si vizuri kukaa mnazungumzia masaila ambayo ni makubwa zaidi. Mfano huko kwenye risala unafanya bahthi kwa masala ya sifat, unaweza ukafanya bahthi ukasoma vitabu ukafanya nini, lakini kukaa mnabishana bishana katika maswali ya sifat inaweza kupelekea kwenda vibaya wakati haina faida na wewe. Ni vizuri nuthbit ma athbatahu salaf wa nunfi ma anfahu salaf. Mashekhe waliotutangulia yale waliotufundisha tuende nayo, na yale ambayo hawakutufundisha tuachane nayo. Naam. Yaqul baadhi ulama,
يقول بعض العلماء: من لم يسعه ما وسع الصحابة والتابعين فلا وسع الله عليه.
baadhi ya wanazuoni wanasema yule ambaye hakutosheka na kile kilichotoshewa na maswahaba, huyo hautopata cha kumtosha. Naam. Wa qawlihi wal malaika. Naam.
هذه نقطة جديدة.
Naam. Waqt.
Hii nukta tungeiacha Sheikh.
Nukta tuiache. Tayib, kwa ajili ya kunusuru muda, vijana wameniomba tusimamishe dars kwa sababu watu wanaenda mbali na darsa linakuwa inakawa, na tulikuwa tulikubaliana kwa tutakuwa tunamaliza kabla ya saa 2 ili maswali na majibu, saa 2 tunasimamisha darsa.